Nyalwela oye! Sekondari safi. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Nyalwela, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa kijiji cha Ngole na msafara wako wote, viongozi wa chama na serikali, mabibi na mabwana, leo tumekuja kujenga sekondari ya kijiji cha Nyalwela ambayo kwenye kata yetu ni sekondari muhimu kuliko kitu kingine chochote. Watoto wetu wanapata shida kutoka hapa kwenda pale Ifupa ni mbali. Naomba DJ utulie kwanza, maneno yasikike ili tuende sawa kwenye ujenzi huu, na haya yakae masikioni mwenu. Kwa nini tunajenga sekondari? Tuna watoto wa kike wanatembea umbali mrefu sana, aidha tunahatarisha mpaka sasa maisha yao ya kielimu. Lakini nimpongeze mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji na serikali yake kuliona hili na kutenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa sekondari. Naamini pale kuna wananchi waliachia maeneo yao ambayo yalikuwa ni mashamba kupisha ujenzi huu mkubwa. Haukuwa mchakato mwepesi. Tulivyowasiliana na mheshimiwa mwenyekiti juu ya ujenzi wa sekondari, kuna taratibu zilikuwa zinahitajika zifanyike ili turuhusiwe kujenga ile sekondari, na taratibu zote zimekamilika. Naamini mheshimiwa mwenyekiti, injinia ameshafika. Ilikuwa tuje na afisa elimu wa mkoa na wilaya wakague eneo. Sheria za ujenzi wa shule ya sekondari ziko chini ya mkuu wa mkoa na afisa elimu wa mkoa, ndio wanaotoa vibali. Lakini nashukuru alimruhusu mheshimiwa injinia aje aturuhusu kuendelea na ujenzi, na wao wanafuata, tunakuja nao. Sasa kinachofuata ni ukaguzi wa eneo hilo, ili tusije tukajenga majengo hewa. Lazima tufuate taratibu zote, na taratibu hizi tayari hatua imeanza. Tunajenga eneo halali, mheshimiwa mwenyekiti, hakuna tutakapozuiliwa, na itakuwa ni sekondari ambayo imekidhi vigezo vyote. Kiongozi smart na bora sio yule wa kuchangisha michango huku tu, lazima ufuate utaratibu. Ukichangisha michango ukajenga wakasema hatutaki serikali, maana yake kinachofuata umeumiza nguvu za wananchi, na ukiumiza nguvu za wananchi watakuchukia milele. Sasa lazima kama viongozi tufuatilie, tupate haki za msingi ambazo tuhakikishe kwamba sasa tunapojenga pale tunaweza kupata huduma za serikali kwa maana ya kuajiri walimu na huduma zingine zilizopangwa. Wananchi wangu wa Nyalwela, nyinyi ni kijiji kikubwa katika halmashauri yetu ya Mbeya vijijini. Maendeleo mnayoyafanya yanasikika, sio kwamba hayasikiki. Serikali inaona. Na katika vijiji ambavyo tumeendelea kuwekeza pakubwa ni miongoni mwenye kijiji chetu hiki cha Nyalwela, hasa kwenye swala la elimu. Tumewekeza kwenye madarasa ya kisasa, tumewekeza kwenye vituo vyetu shikizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuhakikishia wakati tunapambana na sekondari, mwaka ujao kituo chako kingine shikizi kitasajiliwa. Sasa sisemi ni kipi, mimi nimepeleka vyote visajiliwe, lakini majibu niliyopewa kitasajiliwa kimoja. Kwa hiyo tutaona umuhimu wa sekondari, tutakuwa na shule za msingi za kutosha, lakini tutakuwa na sekondari yetu pia huku. Lakini ni miongoni, Mheshimiwa Mwenyekiti na watu wangu wa Nyalwela, kuweza kupata kata ambayo inaweza ikajiendesha. Kwenye vigezo miongoni mwa ugawaji wa kata tunaangalia kuna sekondari, kuna shule za msingi, kuna hospitali. Maana sasa hivyo ndio vitu vinatakiwa kwenye huduma ya jamii. Kuna maji. Sasa kama tuna sekondari, tuna shule za msingi za kutosha, kwa nini tusiwe kata? Mheshimiwa Mwenyekiti, una maono marefu sana, na nipongeze Chama cha Mapinduzi kukuweka hapo, kwa sababu unatupeleka pale ambapo sasa tunataka serikali iende. Kwa niwaombe, ukija hapo usibebe Chadema wala CCM, wewe beba maendeleo ya Nyalwela.
Nyalwela ifike mbele, lazima tuvunje uvyama kwanza. Vyama tutavikuta 2025 ndipo tutajua huyu Chadema ama huyu CCM. Lakini sasa hivi ajenda yetu ni maji, elimu na afya. Tujenge hivyo mambo yaende. Na umeme, asante unanikumbusha mjumbe. Na umeme. Na umeme unakuja miongoni mwa vijiji ambavyo vinapelekewa sasa umeme wa REA na Nyalwela imo. Kama tulivyo supply pale Kikondo, kila kitongoji kina umeme sasa wa REA. Sasa hivi tunahamia vijiji vya Nyalwela na Ngole, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi. Kwa nguzo zitaenda kwa kila kitongoji na umeme utaenda huko. Na hii ni sera ya Chama cha Mapinduzi na serikali kwa ujumla. Sasa niwaombe ndugu zangu, tunapokuja kwenye michango hii tubebe ajenda moja, tusipishane na mwenyekiti ama vitongoji kwenye michango yetu kwa sababu ya vyama. Hili ni waombe ili tusije tukagombana mbeleni. Baada ya kusema haya, naomba nielekee kwenye harambee ya ujenzi. Ujenzi huu unapata hapa taarifa, mpaka sasa mmechangia milioni 4,806,000. Pesa iliyotumika ni milioni 4,691,500. Baki ni milioni 1,014,500. Sekondari inataka hela nyingi. Na mwaliko wako Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliendelea kutafuta wadau mbalimbali kwa ajili ya kuchangia shule yetu. Na michango hii mimi niliendelea kuchangisha kwa mtu mmoja mmoja. Wa kwanza alikuwa ni Mheshimiwa Spika wa Bunge. Sasa wakati tunamsubiri aisee samani, niko hapa kwenye harambee. Naomba sasa, huyu sio spika, naongea na mtu mwingine atuambie. Hapa tunachangia ujenzi wa sekondari. Naomba sasa diwani yuko hapa hana hela. Anataka sapoti yako kwenye ujenzi huu. Tuko awamu ya kwanza kabisa kwenye msingi. Wananchi wanakusikiliza kwenye maiki, utatuchangia kiasi gani? Mifuko mitano ya simenti. Haya, asante, nashukuru. Mtendaji, endelea kuorodhesha majina haya. Tunapotoka hapa tutapata namba zao za simu. Tunaendelea, si ndio? Wangapi wamekopeshwa na Tulia Trust? Hapa Nyalwela, si wapo waliokopa kwa Tulia? Sasa kama anakopa anachukua na riba, kwa nini asichangie? Ni kwamba yeye aliahidi kutoa ushirikiano kwenye ujenzi wa sekondari. Nitatoa pale ng'ambo kwenye sekondari yetu, nitachangia mifuko 25 ya simenti. Baada ya kuweka hiyo kwa kuahidi hiyo mifuko 25, nitaweka hapa kwenye kapu shilingi 50,000, maana siwezi kuja mikono mitupu. Hii mifuko 25 tunayoitoa sio kwamba imemaliza sekondari. Maana yake tunaendelea mpaka ikamilike. Yaani utakavyoumia wewe na mimi ndivyo nitakavyoendelea kuumia kila harambee na kila mchango. Kazi kubwa ya Mheshimiwa Diwani ni kuchangia huku, lakini kuomba serikali ilete pesa. Na mimi hili nitalisimamia kuhakikisha serikali inatusapoti. Nilikuwa napiga hapa simu kwa mheshimiwa mbunge wangu Oran Manase Njeza, naona na yeye hajapokea, naamini wako kwenye vikao. Lakini nitamwalika kwenye hili aje hapa ili na yeye aweze kuchangia hii shule yetu ya sekondari. Nyalwela oye!